Ndiyo mazungumzo yalivyo, ndiyo maana ya maridhiano. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ile Rais Samia kwenda, kwanza amejenga mawasiliano, mahusiano kwamba anaweza kaaminika na chama kikuu cha upinzani kama kile. Anaweza kaaminika. Mimi sioni shida ya namna yoyote pale. Shida ni kwamba kama zile ajenda Chadema wataziacha kwa sababu tu Samia ameenda pale, hapo itakuwa sawa. Lakini kama ajenda ziko pale pale, hakuna shida yoyote. Tujenge kuaminiana, na hata hiyo tunakokwenda huko pasipo kuaminiana tuweze kufika. Kwa hiyo mimi halina shida namna yoyote ile.
Sawa. Na haya yote yanatupa picha gani katika eneo la demokrasia ya Tanzania na hali ilivyo hivi sasa?
Tulirudi nyuma asilimia kubwa sana. Nakumbuka wakati tunaanza, wakati wa Mkapa kulikuwa na shida shida kidogo. Wakati wa Mwinyi ndo tumeanza zile demokrasia, lakini Mkapa ndo amekutana na hizo. Kikwete akaenda mbali kidogo na ndo aliunda ile tume ya Warioba. Lakini nakumbuka Kikwete alikuwa anawaita viongozi wa upinzani wanaongea pale Ikulu, wanajadiliana. Sasa tunakokwenda maana yake ni kwamba tunafika mahali ambapo Watanzania watakuwa wanapingana kwa hoja pasipo kuchukiana. Yaani mtu atakuwa anashambulia kwamba umekosea msimamo huu, umekosea msimamo huu, pasipo kuchukiana, kwamba hii ni nchi yetu sote. Hakuna watu ambao sijui wanatumiwa na mabeberu au hakuna sijui watu wa namna gani. Kwa hiyo hakuna kwamba huyu ni mzalendo, huyu si ni mzalendo. Kwa siasa hizi tunazokwenda, tukienda kwa mfumo huu tutakuwa mbali na tunaweza tukafika mahali tukawazidi wenzetu wa Kenya, kwa sababu tofauti ya Kenya na sisi ni kwamba sisi ukabila ule haupo hasa, haupo. Lakini Kenya kuna ukabila mkubwa sana. Katiba ya Kenya ni nzuri sana, ni nzuri kabisa katika bara la Afrika, lakini inarudishwa nyuma na ukabila. Sasa Tanzania tukiwa na katiba nzuri, alafu hatuna ukabila ambao wenzetu wanao, sisi tutakuwa mbali zaidi. Lakini ndio simama dede, mtoto anaanza kutembea. Sasa mtoto anapoanza kutembea, usitegemee kwamba baada ya kesho, kesho kutwa ataanza kukimbia. Inabidi umlee vizuri anapokuwa anatembea, asianguke kwenye ngazi, asije akaumia, akavunjika mikono, akaanza asitembee kabisa. Kwa sababu tumeanza, basi tusonge mbele.
Najaribu kujiuliza hapa Askofu Mwamakula, ingekuwa ni mtu wa kupewa maksi, nani tumpe credit
Kati ya
kati ya wapinzani, kati ya chama tawala na rais aliyoko mamlakani?
kwa jambo tulipofikia, lazima niwe mkweli. Lazima niwe mkweli. Ni kwamba wapinzani walipiga kelele. Hapa naongelea wapinzani kwa ujumla wake. Wapo ambao walikata tamaa kabisa kabisa, wakakata tamaa, lakini wako ambao hawakukata tamaa. Lakini jumuiya ya kimataifa ilipiga kelele. Ilipiga kelele na ikafika mahali hali ngumu. Rais Samia anazunguka, anaambiwa huko anakokwenda kuzunguka. Kwa hiyo huu niliwahi kusema huko nyuma ya kwamba ikafika mahali CCM na wenyewe ndani ya CCM mle ndani watu wenye hekima, watu wanaopima mambo, wakafika mahali kwamba huko tunakokwenda tunaenda kutumbukia. Hebu tuongee na wenzetu. Lakini na wapinzani na wenyewe wakafika mahali wakasema kwamba huko pia tunakokwenda pia hatutafika. Kama wenzetu wamesema tuongee, kwa nini tusifanye nini? Tusiongee. Na kuna jumuiya ya kimataifa na mataasisi mbalimbali yametoa mbinyo pale. Kwa hiyo hapa mimi nafikiri wote tuwape credit. Tunawapa credit CCM, wale wanaoshauri CCM ambao wameona kwamba chama chao kiingie katika maridhiano kama haya ni hekima iliyo kubwa. Tunawapa credit pia Chadema kwa sababu na wenyewe kuingia pale, kumbuka ilikuwa shida kweli Mbowe alipotoka pale, kulikuwa na maneno mengi sana ya kejeli kwamba milamba asali na nini na nini. Kwa hiyo mle ndani pia Chadema kulikuwa na msuguano mkubwa sana, lakini wakasema no, mazungumzo is the way forward. Pia tuwape credit. Lakini pia kipekee pia na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu pamoja na kwamba ameshauri, angeweza kukataa kama yeye. Katiba ya Tanzania inamfanya rais haamue chochote. Kwa hiyo na yeye akaamua, yani akapokea na ule ushauri. Kumbuka nchi nyingine, pamoja na kwamba jumuiya ya kimataifa inaleta mbinyo, lakini kuna viongozi tuliona Mugabe pale Zimbabwe pale alikataa kubow down, lakini nchi yake iliingia kwenye uchumi iliharibika sana. Mpaka sasa hivi Zimbabwe hawajarudia katika hali yao ilivyokuwa kule, kwa sababu tu ya rais kusema ni mimi nimesema, ni mimi nimesema. Lakini Samia hajaenda katika hiyo, ameamua kukubali. ACT Wazalendo walishajadiliana huko nyuma kule Zanzibar. Na mimi nimesema hilo, tulishauriana Maalim Seif kwa masaa mawili, alikuja hapa Dar es Salaam kwa jambo lile. Kwa hiyo wanaelewa maana ya mazungumzo kwa upande wa kule Zanzibar. Kwa katika hili mimi nadhani hakuna mshindi, wote ni washindi equal. Wahafidhina ni neno ambalo wale tunaita ni conservative. Kwanza sio kosa, sio dhambi. Ni watu wenye misimamo mikali ambao hawataki mabadiliko. Yaani hafidhina tofauti na mtu mwingine. Mhafidhina hataki mabadiliko. Na ili mabadiliko hayakubali basi awe convinced kwa asilimia zote. Wako kila sehemu duniani. Hao watu hawawezi kuisha. Sasa wako wahafidhina ambao ni wana demokrasia, wako ambao ni madikteta. Wa demokrasia wanakubali kushindwa kwenye kura, madikteta hawakubali. Sasa hawa watu watakuwepo, lakini wameanza kupungua kwa sababu nguvu ya umma inapokuja wananyamaza kimya. Mimi nafikiri elimu iendelee, watu waelewe, lakini kumbuka hafidhina ni mtu ambaye hataki mabadiliko. Mahafidhina kule India walimuua Bibi Rajiv Gandhi aliyekuwa waziri mkuu wa India, hawakutaka mabadiliko. Wako tayari kuua, wako tayari kuua kwa sababu wanataka mambo yao yaende. Ndani ya Chadema wapo wamekasirika, lakini wanaweza siseme kwa sababu hana mahali pa kusemea. Ndani ya CCM wapo wamekasirika sana, wanaweza siseme kwa sababu hawana mahali pa kufanya nini? Pa kusemea. Ni kuwa makini nao, lakini tuheshimu misimamo yao, lakini tuwaambie mahafidhina kwamba upepo unavyokwenda hauendi kwa upande wao. Kwa hiyo ni vizuri tu wakae kujitune katika mfumo huu mpya ambao tunakwenda. Kwa hiyo wapo, tusiwapuuze, lakini pia tusifike mahali pa kuwaogopa sana mawafidhina.